Theme ya kila mwaka kutokana na focus, lakini direction unataka kuiset kwa wale watu. Mwaka huu mnaongelea nini hasa?
Mwaka huu tunazungumzia kuhusu uendelevu wa mazingira ya biashara katika yani kwenye kama tunavyosema kwenye international sasa hivi kuna kugombeana kwamba mazingira ya kibiashara katika uwanda huu ambao ni wa kimataifa, nafasi ya mashirika ya umma ni nini? Yaani kimataifa tunafahamu kwamba mazingira yale ni shindani ya kibiashara. Kila taifa linaangalia nchi yake, lakini pia linaangalia interest zake ni nini. Lakini mwisho wa siku wote tunahitajiana dunia hii katika biashara. Sasa nafasi ya mashirika ya umma katika mazingira kama haya ni nini, ili sisi tuweze na sisi kuendelea kwenda na kasi hiyo na namna ambavyo mazingira haya ya biashara yanaendelea mbele. Maana whether ni huduma au ni zile goods, hatuwezi kuwa tunazifanya sisi peke yetu, tunahitaji wenzetu duniani kwa ajili ya kuendelea. Sasa kwenye mazingira kama haya, kwenye ushindani kama huu, ni nafasi ya mashirika yetu ya umma ni nini? Sehemu ambapo hii serikali imewekeza trilioni 86, tunatakiwa tukae tu? Hapana, sisi tuna mchango mkubwa sana mahali pale. Je, nafasi yetu pale ni nini? Kwa hiyo tunaenda kuangazia katika eneo hilo. Hiyo ndio thimu yetu ya mwaka huu.
Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kupata matokeo chanya, na mnaangalia hii dhamira ya Mheshimiwa Rais na hichi mnachokifanya vinatali vina mahali vinakutana, kwa maana kutengeneza huo ushindani wa kidijitali tuweze kwenda mbele kabisa.
Ndio. Kabisa, barabara. Tukiangalia dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaona kwamba ana falsafa nne chini ya serikali yetu anayoiongoza. Kwenye zile falsafa nne kuna zile inaitwa reform, mabadiliko, na ile ya kujenga, rebuild. Unapozungumzia mabadiliko tayari umeshagusa ile eneo nilikuwa nimesema mazingira shindani ya kibiashara duniani. Kwa hiyo sisi kama taasisi za umma, ambapo taasisi hizi ziko katika sekta zote za uchumi, hakuna sekta ya uchumi iliyoko Tanzania hii ambayo shirika la umma halipo. Utazungumzia madini tumo, utazungumzia kilimo tumo, utazungumzia mawasiliano tumo, utazungumzia soko la fedha tumo. Hakuna sehemu ambayo mashirika ya umma hayapo. Sasa katika muktadha huu na uwekezaji ambao umewekwa mahali pale, zile falsafa nne za Mheshimiwa Rais sisi tunaziishi namna gani? Kwa hiyo hapo ndio ambapo tunakutana naye na ndio hapo ambapo nimetoa mfano mzuri tu maokoto. Yaani kila Juni tunaenda kumkabidhi maokoto yetu. Maokoto ni njia moja wapo, kama ni wili ya baiskeli, ni njia moja wapo ya kuonesha kwamba tunaenda kutekeleza kile alichotutuma. Utaimarisha utawala bora, ndio utaweka bodi ya wakurugenzi ambayo inajituma, utakuwa na CEO ambaye anafanya kazi yake, lakini mwisho wa siku wazungu wanasema the bottom line ni kuleta maokoto mezani ili miradi ya maendeleo iendelee na serikali iweze kuona kwamba kweli kuna umuhimu wa mashirika yangu katika maendeleo ya nchi. Kwa hiyo tunakutana kabisa pale mahali.
Kuna hatua madhubuti ambazo ili kufanikisha dira hii mmezichukua ili kutokezea the bottom line?
Absolutely. Na tumechukua hatua nyingi sana madhubuti. Ya kwanza ni kujengeana uwezo. Kwa maana ya kwamba dunia inaenda kasi sana kama nilivyosema. Sasa hivi kuna mpaka na akili mnemba, artificial intelligence, wa kwamba watu wanafanya kazi tofauti. Tunaondoka kule kutokuwa tunafanya kazi kwa mazoea, tick the box, tick the box. Tunaenda sehemu ambapo sasa hivi duniani kunaendaje.